Kwanza, hamna budi kuifahamu vyema historia ya nchi yetu, kijamii, kisiasa na kiuchumi, pamoja na misingi iliyowekwa na waasisi wetu ambayo imelifanya taifa letu liendelee kuwa na amani, umoja, mshikamano na kupata maendeleo haya ambayo mnayaona leo. Pengine wengi wenu mmezaliwa mmekuta nchi sio kama ilivyo leo, lakini inakwenda, inaendelea, lakini hamjui misingi ya nyuma ilikuwaje, historia ilikuwaje, imepitia yepi, hamjui. Najua sisi zamani, nadhani na kina Mkenda wamewahi, tulikuwa tunasomeshwa somo la historia ambayo yote haya tulikuwa tunaambiwa, lakini kuna mitaala inabadilika, mara linaitwa civics, mara linaitwa nini, mara linaitwa nini, mchanganyiko. Na ndio maana nikamwambia Mkenda, hebu kaeni tizameni tena syllabus au mitaala ya nchi yetu, tuone tunakwenda wapi, tunaelekea wapi, vijana wetu tunawajenga vipi. Kwa hiyo nataka mjue kwamba mna wajibu wa kujua hayo, na ndipo mtakapokuwa vijana wazuri kwa taifa lenu. Nataka niseme kwamba hizi ni tunu ambazo ni lazima tuzilinde kwa nguvu zote na kwa gharama yoyote. Amani, umoja, mshikamano na maendeleo yetu lazima tuvilinde. Vile vile mnatakiwa kutambua kuwa kama ilivyo kwa mataifa mengine ya Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoendelea. Wanasema ni progressive nation. Huko zamani tulikuwa tunasema Tanzania ni taifa changa. Sasa wachanga kwa umri, sababu tukilinganisha na wenzetu mabara ya Marekani na Ulaya, kuna nchi zina miaka 200, zina miaka 100, na sisi tuna celebrate, tunaadhimisha miaka 62, si ndio? Mwaka huu. Kwa hiyo ukijilinganisha na wenzetu bado ni wachanga kwa miaka, lakini tumekwenda vizuri kwenye maendeleo pamoja na uchanga wetu. Tumekwenda vizuri tena kwenye sekta zote, awamu zote za serikali hii. Hii nchi imejengwa kama nyumba. Kila awamu inaongeza tofali. Na ukiingia awamu nyingine ukiona tofali lililowekwa kidogo kokoto hazikuwa madhubuti, unaongeza kokoto ili nyumba yetu hii ipande juu na iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo tumepiga hatua vizuri. Kwa mfano, wakati tunapata uhuru mwaka 61, tulikuwa na chuo kikuu kimoja tu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini leo tunazungumza vyuo 30, 12 vya serikali, 18 vya binafsi. Na hivi ni vile accredited, lakini kuna matawi kadhaa ambayo yapo huko tunaendelea kuyajenga. Kwa hiyo tunaweza kutambua kwamba tumepiga hatua kwa kuangalia tulikotoka na sio kujilinganisha na mataifa makubwa ambayo yameshaendelea. Vijana wetu sasa hivi nyinyi mnaangalia TV, mnaangalia yaliyoko Marekani, yaliyoko Ulaya, afu mnasema ile ndiyo nchi. Hapa kwetu basi tu, nchi gani hii ya kuishi na hivi na hivi. Lakini ukienda Ulaya, mtu anataka aje Tanzania ahamie hapa akae maisha yote. Kwa hiyo lazima mjue hayo kwamba kuendelea kwetu hatujifananishi na wale waliopata uhuru miaka mingi, lakini wenye rasilimali za kutosha, wenye ujuzi wa kutosha, wenye kila kitu cha kutosha. Sisi safari yetu baada ya uhuru kuna phases tumepita, awamu baada ya awamu, maendeleo yamekuja kwa awamu awamu, lakini pia mabadiliko ya sera zetu mpaka hapa tulipofika. Tuseme kwa Mungu, alhamdulillah, tumepata maendeleo mengi kidogo. Kwa niseme swala la pili ambalo ningependa mlifahamu ni kuhusu mwelekeo wa nchi yetu na aina ya taifa tunalotaka kulijenga. Mwelekeo wetu tangu tumepata uhuru umekuwa ni kujenga taifa linalojitegemea kiuchumi, kwani kujitegemea ndio uhuru wa kweli. Kama hujitegemei huko huru, na nadhani mnaona, ikiwa unategemea baba nipe, atakachokisema baba ndio utakachofanya. Uongo kweli? Hata ukitegemea mama nipe, atakwambia nakupa lakini 1 2 3, na lazima ile lakini uitekeleze. Kwa hiyo ukijitegemea mwenyewe, una kitu chako mwenyewe, unaweza kufanya lile unalotaka kuendana na sera, sheria, taratibu, mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo kujitegemea ndiyo uhuru wa kweli. Ila niseme kujitegemea huko kunaanza na Mtu mmoja mmoja, na tunatarajia wasomi kama nyinyi mnapohitimu kutoka kwenye taasisi za elimu ya juu muoneshe mfano wa kujitegemea kutokana na elimu kubwa mlioipata. Hapa natambua kuna changamoto. Changamoto tulionayo ni kwamba kwenye mitaala yetu tulibeba mambo mengi tele chungu mzima. Tukafundisha watoto kuanzia huko la kwanza mpaka form 6 mpaka vyuoni. Specializations zinakuja kidogo vyuoni. Lakini bado kwa kundi kubwa la vijana wa Tanzania hatukuwatayarisha kwamba wanapotoka vyuoni waweze kujiajiri. Hatukuwatayarisha hivyo. Lakini mwelekeo sasa hivi ni huo. Mwelekeo sasa hivi ni huo, na ndio maana tumetaka Wizara ya Elimu waangalie upya mitaala. Tunataka mitaala itakayosomeshwa kuanzia sasa kwenda mbele imtayarishe kijana akitoka aweze kujitegemea. Ame drop form 4, hakuendelea form 5 na 6, anaunga VETA, anafundishwa, anakwenda kujitegemea. Ame drop la 7, anaunga VETA kwa standard yake, anakwenda kufundishwa, anajitegemea. Sasa hiyo sio elimu tu, lakini tunaweka na mipango mingine ya mifuko ya kutoa mikopo kwa ajili ya vijana wetu kujitegemea. Kwa hiyo tumeona hilo na tunakwenda kulifanyia kazi, na ni moja katika ajenda ambazo tumezungumza kwenye closed session kule ndani kwenye mkutano wa faragha na viongozi wenu wa TAHLISO. Wametulalamikia, mnatutoa hapa, mnaturudisha majumbani na vyeti, hatuwezi kujitegemea. Kwa hiyo tumeliona na tunalifanyia kazi.